Mtazamaji wa Global TV, mchakato wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa umeshaanza na tumeona vyama karibia vyote vimeshawapata wagombea ambao wanaenda kuchukua fomu kwa ajili ya kupeperusha bendera zao kwenye mitaa yao na kwenye vitongoji. Sasa katika jiji la Arusha ambapo CCM ina wilaya yake hapa, leo hii nipata nafasi ya kukutana na mwenezi wa chama cha CCM wilaya ya Arusha, lakini pia nipata nafasi ya kuwa na katibu wa chama wilaya ya Arusha mjini, ndugu yangu Denis Mwita, lakini huku niko na Abraham Mori. Wote kwa pamoja tutaangazia vuguvugu hili la kuelekea kwenye serikali za mitaa, na tukichagizwa na tukio ambalo limetokea jana kwa baadhi ya wanachama Chama cha Mapinduzi kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi na kurudi kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo au kuhamia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nikimaanisha CHADEMA. Lakini kikubwa wao kuna uwezekano wameondoka baada ya mchakato wa kura za maoni ambazo zilipigwa na wana CCM kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na kamisa mkubwa kabisa au tunaweza kusema refari alikuwa anasimamia uchaguzi huo ni katibu wa chama wilaya ya Arusha mjini. Kipi kimetokea? Je, anafahamu wanachama hao ambao wameenda kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Ndugu Mwita, karibu.
Kimsingi kuna watu ambao waliteuliwa kugombea kuingia kwenye kura za maoni, lakini kuna watu ambao hawakuteuliwa. Lakini pia na wale ambao wameingia kwenye kura za maoni, basi wanachama wenzao kupitia kura zao walipiga kura, na kimsingi wengi ambao wameongoza kwa kura ndio tumewateua. Kwa hiyo wale ambao kura hazikutosha, basi mchakato ulikuwa umeishia hapo, wanabaki kufanya kazi ya chama kuhakikisha yule ambaye tumemteua anashinda. Sasa hili la jana labda nilisemee kidogo. Tumeona kwenye vyombo vya habari kwamba kuna wana CCM na wana CCM wengine kama watatu wameondoka kwenda kujiunga na chama cha CHADEMA pale kwenye kata ya Unga Limited. Huyu mmoja tunamfahamu kwa sababu kwenye mchakato wa kura za maoni aligombea, alichukua fomu akajaza, akagombea kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa wa Viwandani.
Ambaye ni nani?
Jina lake silikumbuki vizuri, lakini alivyojaza ile fomu ameingia kwenye mchakato.
Okay.
Alivyoingia kwenye mchakato na wenzake, kwa sababu ule mtaa wajumbe walikuwa wanatakiwa wajumbe mchanganyiko watatu kwa mujibu wa taratibu, lakini waliogombea kwenye ule mtaa walikuwa saba. Kwa maana nyingine kwenye mchujo walitakiwa wapatikane watatu na wanne wabaki, na mchujo ule unafanywa kwa kura, na sisi hatukukata jina la mtu hata mmoja kwenye wale watu saba. Watu wote saba tuliwarudisha kwenye kura za maoni, na walivyoenda kwenye kura za maoni, yule bwana kati ya wajumbe wote saba yeye ndo alipata kura chache sana kuliko wenzake wote. Sasa kimsingi kwenye kundi namna hiyo ambalo linatafuta wajumbe watatu, sisi ndani ya chama chetu tunasema hizo ni kura za makundi ambayo anayeongoza kwa kura wa kwanza, wa pili, wa tatu ndio wanaochukuliwa. Kwa hiyo yeye kati ya wale saba yeye alikuwa na kura chache sana, yani kwenye hii idadi ya kura yeye ndio alikuwa wa saba.
Okay.
Kwa hiyo wamechukulia wale watatu ambao ndio wameteuliwa kuwa wagombea wa ujumbe serikali za mtaa. Ni jambo la kushangaza sana kwa sababu wote wale ambao mchakato umemalizika kura za maoni wametulia na wanasubiri kufanya kazi ya chama kuhakikisha chama kinashinda. Lakini tumeshangaa ile jana kwamba huyu mtu sasa anaonekana amekwenda CHADEMA kujiunga na chama cha CHADEMA. Lakini mimi ninachukulia hili jambo kama ni ufahamu wa mtu mwenyewe. Kwa sababu ukiangalia hata historia ya yule bwana, wala sio mara yake ya kwanza kuwa upinzani. Alikuwa upinzani akaja CCM. Na CCM chama tunapokea. Kwa hiyo tumempokea, kumbe lengo lake lilikuwa ni kutafuta nafasi ya uongozi. Sasa nafasi ya uongozi haujipatii mwenyewe, wanakupatia wanachama wenzako. Na nadhani zile kura chache alizozipata ni kwa sababu wanachama wenzake wanamuona kama ni mtu wa kuhamahama, hawana imani naye, ndio maana kura zake hazikutosha. Lakini jambo jingine kwetu sisi hapa kwa wilaya ya Arusha, kimsingi sasa hivi chama kimekaa vizuri, na kwenye huu mchakato CHADEMA maeneo mengi wamekosa wagombea, na wamekuwa wakitafuta wale wagombea ambao kura zao hazikutosha ndani ya chama chetu ili wawashawishi waende wakagombee upande wao. Kwa hiyo kwenye ile kata wamekwenda pale, wametafuta wagombea waliogombea nafasi za wenyekiti ili waweze kuwaunga mkono wakahamie kule wakagombee, lakini hawakukubali kwa sababu tumewajenga wanachama sasa katika misingi ya kukiamini chama chao. Lakini huyu ambaye sasa yeye nadhani akili yake ilikuwa inawaza kule kupata tu uongozi, yeye akarubunika, akakubaliana nao kwamba, na wamemchukua kwa lengo kwamba yeye ndio awe mgombea Wa wenyekiti kwenye mtaa ule. Sisi kwetu aligomba ujumbe tu, lakini kura hazikutosha. Sasa kule wanaenda kumtumia kwenye nafasi ya wenyekiti. Bado wananchi na wanachama wanamfahamu kwa matendo yake na tabia yake. Kwa hiyo kuhama chama sisi hatushangai kwa sababu ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Lakini yale aliyoyasema ndio tunashangaa kwa sababu yule hakuwa kiongozi kwenye chama chetu. Hakuwa kiongozi wa jumuiya wala hakuwa kiongozi wa chama. Alikuwa mwanachama wa kawaida na alitumia fursa hiyo kama haki yake ya mwanachama kuomba nafasi ya uongozi kwenye serikali za mitaa. Yeye angeenda kimya tu na akawaambia tu watu kwamba mimi bana nitaka uongozi kule nimekosa, sasa nimeona huko ndio njia nyingine ya kupata uongozi. Kwa hiyo anao uchu tu wa kupata uongozi kwa namna yeye anavyoona inafaa.
Okay. Katibu, wewe ukiwa kama msimamizi mkuu kabisa kwa ngazi ya chama kwenye mchakato mzima wa uchaguzi, ulitumia utaratibu gani kuhakikisha haki inatendeka kwa wagombea wote?
Ndugu mtangazaji, ninachotaka kusema na kwa kweli wana Arusha na Watanzania wajue, Arusha sasa wana CCM kwanza ni wengi sana. Tumepokea wanachama wengi sana ambao wameamua kwa hiari yao kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu wanaona kazi nzuri zinazofanywa. Na kimsingi sasa hivi sisi tuna wanachama karibia 52,000 kwa wilaya yetu ya Arusha. Na tulipoingia kwenye mchakato huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa jinsi ambavyo demokrasia imeshamiri ndani ya chama chetu, wanachama wana imani kwamba kila mtu aliyejipima basi atapata kile ambacho amekusudia kupata, lakini haki itatendeka ndani ya mchakato huu wa uchaguzi. Na kwa kifupi tu nikupe takwimu kwamba sisi tuna mitaa 154, lakini tulipotangaza kwamba wakati sasa kuchukua fomu za kugombea, wanachama wa CCM ambao walijitokeza kwenda kugombea nafasi za wenyekiti walikuwa 547. Kati ya hao wanaume walikuwa 470 na wanawake walikuwa 77. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo idadi ya mitaa 154, lakini watu wamejitokeza karibia mara tatu ya. Maana yake wanaamini kwamba tukienda kule basi tutatumia haki yetu ya kikatiba na vikao vitatenda haki yake, tutamalizana na jambo hili.
Kwa hiyo wingi wa wagombea pia unaonyesha demokrasia imeimarika ndani ya chama.
Lakini pia ilivyoimarika ndani ya chama na kukiamini chama chao. Lakini pia kuna wajumbe wa serikali za mitaa. Ndugu mtangazaji, wajumbe wa serikali za mitaa wanatakiwa watano kila mtaa, kwa maana ya viti maalum wawili na watatu wajumbe mchanganyiko. Lakini takwimu zetu kwa wajumbe wa serikali za mtaa tumepata wagombea wa viti maalum wapatao 462. Lakini pia tumepata wajumbe mchanganyiko wapatao 770. Ukijumlisha wajumbe wote kwa jumla viti maalum na wajumbe mchanganyiko waliogombea walifika 1232. Kwa hiyo ukichukua 1232 ukachanganya na wale 500 kugombea nafasi ya mwenyekiti, utaona wana CCM karibia 1800 wajitokeza kugombea kwenye mchakato huu. Sasa ndugu mtangazaji, kama wote vikao vimefanya kazi, kura za maoni zimeamua na kuna watu ambao wameshinda kwa kura nyingi sana kwenye ile mitaa, kwa maana kwamba wanakubalika sana na watu wakitoka ndani ya CCM wakaenda kule nje. Na tulichokisema sisi wana CCM ni kusikiliza wananchi wanataka nini, wanamtaka aina gani ya kiongozi wanamtaka, na ndio tuliowapelekea viongozi wanaowataka wao.
Kwa hiyo hamjabeba mtu mgongoni.
Hatujabeba watu mgongoni, watu wamebebwa na sifa zao kwenye jamii. Kwa sababu unajua uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao watu wanamtaka mtu ambaye wanaishi naye, wanajua tabia yake, wanajua shughuli zake, wanajua busara yake na hekima yake, wanajua vitu vyote kutoka kwa mtu yule. Kwa hiyo wanamtaka mtu ambaye wamemshiba. Kwa hiyo watu wetu wote wamebebwa na sifa zao kama wagombea.
Na kigezo kama kilikuwa ni kura, wengi baada ya mchakato wa uchaguzi kuisha, kama chama kilichukua hatua gani ya kuwaweka pamoja hawa wagombea walioshinda na walioshindwa ili kusitokee makundi tena kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Aha, swali zuri sana. Ilikuwa ni maelekezo yetu kwamba mchakato utakapokamilika wa kura za maoni, pale pale, unajua hizi kura zimepigwa kwenye matawi. Kwa hiyo kikao cha kwanza kabisa ni kamati ya siasa ya tawi. Tulipeleka maelekezo kwamba mchakato ukikamilika tu wa kura za maoni, kikao kitakachofuata cha tawi kiwaite wagombea wote. Kwa kila mgombea aeleze pale mchakato mzima ulivyokwenda, kama kuna mambo ya ufafanuzi yafafanuliwe pale, na chama ngazi ya tawi pale kielekeze kwa wale wagombea kuvunja makundi yao, kwa sababu kwenye uchaguzi kila mtu kimsingi ana watu ambao wanamuona anafaa kwao. Kwa hiyo huwezi kusema mtu anaingia kwenye uchaguzi hana watu, lazima atakuwa na watu wake. Kwa hiyo sema chama kinaelekeza pale Kwamba kila mtu avunje makundi yake, awaeleze watu wake, awaeleze wapambe wake kwamba nilikuwa nimeingia kwenye kinyang'anyiro, idadi ya kura nilizopata ndio hizi. Kwa hiyo yule ambaye kura ameongoza kwa kura, basi huyo ndiye ambaye sisi tutaungana naye kwa ajili ya kuhakikisha sasa nguvu yetu inakuwa kwa pamoja kuhakikisha tunashinda. Ushindi ule wa mtaa sio ushindi wa huyo aliyeshinda hapo, ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukimaliza tunasema mitaa yote mali ya CCM, sio mitaa ni mali ya Juma, si mtaa huu ni mali ya Joseph, ni mali ya CCM. Huyu ni kiongozi anatokana na CCM.
Na kilifanyika hicho, na kama kilifanyika, je, pia kulitokea malalamiko ambayo nyinyi kama chama mliweza kuyatatua?
Kilifanyika hicho, maeneo mengi yote yalifanya vitu kama hivyo, lakini unajua binadamu wengine, kuna wengine wanakuwa hawaridhiki, lakini sisi tulitoa bado nafasi. Kwa hiyo ndio maana nilikwambia wakati ule kwamba hapa wilayani, kwenye ofisi ya wilaya, tulikaa siku mbili tukisikiliza watu ambao walidhani labda kuna jambo halikwenda vizuri kwenye uchaguzi. Tuliwaambia njooni, walileta wengine kwa maandishi, tuliwaita. Huwezi kuamini, tulipata watu waliokuja kupata ufafanuzi wa uchaguzi waliokuwa kwenye kinyang'anyiro wapatao 61.
Miongoni mwao hawa waliohama walikuwepo
Huyo unajua ndugu mtangazaji, huyo aliyehama ni mtu mdogo sana, kwa sababu hata wala hakuleta malalamiko na kura zake zilikuwa ndogo sana.
na hakuleta malalamiko.
Watu hawa 500 nao waliogombea nafasi za wenyekiti ambao hawakuridhika walikuja tukawapa ufafanuzi, na hata waliogombea ujumbe ambao hawakuridhika kuja tukawapa ufafanuzi, na wengine walitoka huku ndani wakisema kwamba walikuwa hawaelewi taratibu zinakwendaje. Kwa hiyo tumewaelewesha, wamekwenda kutulia kwa ajili ya kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi.
Na maswali mawili kwako, tumalize ili moja afu la mwisho tukitoka kuongea na ndugu Abraham tutamalizana na wewe. Wao wakitoka wanachama wa Chadema kuhamia CCM huwa wanasema wamenunuliwa. Je, na nyinyi mna lugha gani baada ya hawa wa Chadema kuhamia CCM, amini wa CCM kuhamia Chadema, nao wamenunuliwa?
Hiyo lugha ya Chadema kusema kwamba wanachama wao wanapokuja CCM wamenunuliwa ni dhana yao kama Chadema, ambayo sisi siku zote huwa tunasema ni haki ya mwananchi yoyote kuchagua chama anachokitaka. Sasa hayo ya kusema wananunuliwa ni wao Chadema, sisi huwa hatusemi hilo. Sisi tunawapokea wanachama kwa sababu ni haki yake, kama anaona anaweza kuja CCM tunampokea. Lakini kwa hili sisi tunaamini niseme kwa hili ambalo mwanachama wetu huyu ameondoka kwenda Chadema, mimi sisemi anunuliwa, nasema huyu anao uchu wa madaraka. Kwa sababu huko alikuwa anatafuta nafasi, wenzake kura hazikutosha, wametulia, yeye kakimbia kwenda kutafuta upande mwingine. Kwa hiyo huyu mimi nasema ni uchu wa madaraka.
Okay, uchu wa madaraka. Tunageukia huku kwa mwenezi ambaye yeye kazi yake kubwa pia ni kutoa taarifa inayohusiana na masuala yote ya kichama, lakini pia ni kiongozi ambaye wakati mwingine kauli yake inasikilizwa kwa sababu inatoka huku juu. Mwenezi, kwa namna ambavyo mchakato mzima umeuona, watu wanadai hawajatendewa haki, una lipi la kuzungumza?
Haki ilitendeka, vikao vilikaa, vikateua, na kama alivyosema katibu, chama chetu kina utaratibu, tunatumia kanuni na taratibu mbalimbali na miongozo mbalimbali ya chama. Tulifanya hivi na ndio maana unaona sehemu nyingi tumewarudisha wale watu ambao waliomba, na kama mtu unakuta alikuwa amependwa na wananchi, wanachama watamchukua, lazima watamchagua wampe ridhaa. Hata huyo aliondoka kwenda Chadema, haki ilitendeka kwa sababu vikao viliketi, tukateua jina lake na akaenda kugombea, kura zikutosha, kwa sababu yeye alikuwa anataka anang'ang'ania uongozi na uongozi haumtaki. Ndipo akaama anakuhamia Chadema jana, na ni sio kiongozi yule, ni mwanachama.
Ni nani jina lake? Mbona kama mnalisahau? Ni nani? Au hamtaki kumpa umaarufu?
Utapokuwa unataja mtu kama yule majina na nini, utakuwa unampa kiki.
Unampa kiki.
Yeah.
Sasa tumeona kwamba moja kati ya vitu ambavyo zamani ilikuwa ikizoeleka, hasa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alikuwa akisema Arusha kuna kitu bado hakijakaa sawa, lakini kuna wakati juzi tumemsikia akisema Arusha sasa ni shwari, chama kimetulia. Kwa hii hali mnawapa mashaka waliopo nje ya Arusha wanawatazama. Wewe kama mwenezi unawaambiaje kuhusiana na CCM hii ambayo mnaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019? Je, imetulia?
Yeah, asante brother. Kwani brother, sisi imetulia na tuwashukuru chama makao makuu. Wanatupa watendaji wa chama, na maanisha katibu wa wilaya na makatibu wengine wa jumuiya ambao kwa kweli wanajielewa na wanajua nafasi zao. Wanakuja kuunganisha watu na sio kugawa watu. Ndio maana sisi imetulia. Ukiona chama kimetulia na wale viongozi wametoel na kuhakikisha kuna makundi makando kando mbalimbali wanatoa, na ndio tunaona tuko pamoja tunasonga. Ni kwa kweli tumetulia, tuko vizuri.
Hawa wanalalamika wamekatwa, lakini kuna watu ambao wamefanya vizuri na kushinda kutokana na kura ambazo mmesema. Ni aina gani ya viongozi ambao mnawapeleka kugombea kwenye serikali za mitaa sasa CCM, ukiacha hawa ambao wametoka?
Ya kwanza tuliumiza kichwa sana kama chama kuangalia, je, nani tunampeleka, nani anasemwa kwa wananchi. Na bahati nzuri wale ambao ni viongozi safi, wananchi wanawapenda, walikuja na ndio wakapewa ridhaa ya kwenda kupeperusha bendera huko, na leo hii wanakwenda kuchukua fomu za serikali.
Una lipi la kuambia sasa CHADEMA ambao wao mara zote wamekuwa wakipokea watu baada ya uchaguzi, tena wao watu wanarudi upande wenu? Imekuwa kama formula. Tukianzia kwenye uchaguzi uliopita tuliona kuna baadhi ya wabunge walitoka CCM wakaenda CHADEMA wakapata madaraka wakarudi tena CCM. Sasa hivi tena ni kama inajirudia hiyo. Unawaambiaje wapinzani wenu?
Kwanza nataka kuambia wapinzani kwamba huku CCM sio mtu mwenye hisa kubwa ndo anakuwa mwanachama. Ukija CCM leo ukiwa mwanachama kawaida, unaungana na wenzako wote ambao umewakuta kuanzia ukiwa miaka 80, miaka 70, unaungana nao. Hakuna umaarufu huku. Kwa hiyo mimi nawaambia wakae kwa kutulia, kwa sababu kwa kweli huwa ngoma ya watoto haikeshi. Mziki unaanza kesho kutwa na wataona mitaa yote 154, hiyo ni mali ya CCM.
Mitaa yote ni mali ya CCM. Katibu, una historia nzuri sana ya namna ambavyo umeunganisha wana Arusha, kwa sababu baada ya kufika kwako kwa kushirikiana na viongozi waliopo ndio tumesikia CCM sasa imetulia papo shwari Arusha. Una lipi la kuzungumza na wana CCM kutoka mikoa mbalimbali Tanzania nzima pamoja na viongozi wote wa kitaifa wanakutazama wewe kama katibu ambaye una jukumu la kuivusha salama Arusha ya kijani ikiwa na CCM katika mitaa yote, japo kuna dosari hizo zimeshajitokeza za watu kuhamia upande wa pili. Una kipi cha kuzungumza?
Asante ndugu mtangazaji, mimi ninachoweza kusema, unajua kimsingi uchaguzi wa 2015 uliiweka Arusha katika nafasi ambayo wana CCM wenzetu wa mikoa mingine walikuwa wanaiona kama Arusha imekaa sasa ni ngome ya upinzani. Lakini ni watoe wasiwasi kwamba Arusha sasa inakwenda kuwa ya kijani, kwa maana ya kwamba Arusha yote sasa inakwenda kuongozwa na Chama cha Mapinduzi. Na mfano unauona tu kwamba kuanzia sasa wenzetu wamekosa hata nafasi ya kuwapata wagombea. Yaani hauwezi kwenda kwenye mchezo wakati hujaandaa hata wagombea. Sasa wanasubiri wale ambao kura hazikutosha kwenye CCM kwenda kuwashawishi wawe wagombea wao. Na hii, ndugu mtangazaji, ndio inawafanya wakati mwingine wanapata watu ambao kwanza sio viongozi wazuri, kwa sababu kama ni kiongozi mzuri unatambua na unakipenda chama chako, kukosa kura kutosha hakukufanya wewe ukahama kwenda chama kingine. Na kimsingi wakiwachukua watu hawa ambao kura hazikutosha wakaenda kule wakakuwa wagombea wao, kesho kule nako wakigombea kwenye kura za jumla, kura zisipotosha watarudi CCM tena, kwa sababu kitakachokuwa kimewapeleka kule watakuwa wamekikosa, watarudi na kwa sababu sio watu.
Na nyie mtawapokea?
Sisi chama chetu tunachokisema, tunawapokea watu lakini tunawachunguza, tunabaki kuwaweka katika matizamio. Ukihamahama sana na sisi hatutakuamini. Kwa hiyo utakuja kuwa mwanachama, lakini sisi ukiomba uongozi tutasema huyu tabia yake tumeshaitambua, sio mtu wa kutulia. Kwa hiyo lazima tutakutizama kwa macho mawili, kwa uangavu zaidi. Kwa hiyo lazima tujue tu kwamba kwa sasa Arusha kwa kweli Chama cha Mapinduzi kiko imara, wana CCM wako imara, lakini pia na wananchi wa kawaida wamejenga imani kubwa sana sasa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake.
Tutarajie nini kwenye uchaguzi huu?
Tutarajie nini? Kwanza ndugu mtangazaji, mtarajie kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi huu yako maeneo ambayo tutapita kwanza bila kupingwa, kwa sababu ya wagombea wetu walivyo wazuri, ambavyo wana uwezo mkubwa wa kuongoza. Maeneo mengine watu wameamua kusema kwamba kama CCM wamemsimamisha huyu, hamna haja ya kuweka mgombea. Kwa hiyo kwanza tutarajie maeneo mengine kupita bila kupingwa, lakini maeneo mengine yale ambayo wameweka wagombea dhaifu sana, ambao hata wananchi wenyewe wanawaona ni watu ambao hawawezi kuwaongoza. Kwa hiyo tutegemee mitaa yote 154 kuwa mali ya CCM baada ya uchaguzi.
Nikushukuru sana katibu. Tukimalizana na mwenezi pia, unaambiaje wanachama ambao labda wamepata taharuki kutokana na baadhi yao hao wachache kuonekana wamehamia chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Na ni kweli taharuki, kwa sababu nimepata simu mbalimbali. Sasa mimi niwaambie wanachama wa CCM wakae kwa kutulia, hakuna shida, ni mjumbe tu mmoja, mwanachama mmoja ameondoka na ameongea, watu walijua ni kiongozi, wala si kiongozi, hajai kuwa hata balozi. Kwa hiyo wanachama watulie, mchakato unaendelea ndani ya chama na nimesema mpaka sasa tuko salama. Tuko salama kwa nini? Kwa viongozi wa chama ambao wako makini, wanasimamia taratibu na kanuni za chama. Watulie, leo tunachukua fomu, taratibu zinaendelea, mziki utaanza, na nisikudanganye ndugu mtangazaji, hatuna mzaa katika hili. Mitaa yote 154 hiyo itakuwa mali ya CCM.
Niwashukuru sana. Sisi kama Global TV kazi yetu ni moja tu, kuangazia uchaguzi huu wa serikali za mitaa hadi uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ndio maana hichi kipindi kinaitwa We Back 2020, yani tunarudi 2020 kuangazia masuala yote ya uchaguzi na siasa za kuelekea uchaguzi mkuu. Mimi naitwa Korumba Zle Babas, ambaye leo hii nimepata nafasi ya kuongea na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wakati mwingine napata nafasi pia kuongea na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na wenyewe watuambie, je, hii tabia ya kuwapokea viongozi leo alafu kesho anarudi upande huu, kesho kutwa anasema tena tuliondoka kwa sababu labda tulikatwa au tukuridhikwa na mchakato, wanarudi tena chama kile walichotoka. Wao hawa wanaichukuliaje hiyo tabia? Kwa sababu wakati mwingine labda sisi kama wananchi na wapiga kura tunapata maswali mengi ya kujiuliza. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.